Mambo vipi Tanzania, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa UoI TV. Kipindi hewani ni Dakika 8 za This Life kinachokujia kila siku ya Jumatatu, muda ni saa 8 kamili mchana. Studioni niko na Uncle, mimi ninamfahamu kama Uncle Makosa. Uncle, kwa ambaye hakufahamu na anakutazama sasa hivi, hakufahamu kama nani?
Anifahamu kama Mr. Makosa. Jina langu la kuzaliwa asilia naitwa Ramadhani Mrisho Kasawa, mzaliwa wa Iringa hapa mjini. Miaka kadhaa kadhaa iliyopita ndio ni mwaka niliozaliwa, ilikuwa mwezi wa Ramadhani, lakini weka mbali hiyo Ramadhani. Sasa hivi ni Mr. Makosa au Uncle Makosa.
Na hilo jina Makosa limetokana na nini? Kwa nini unajiita Uncle Makosa?
Nikitaka kuelezea kwa jinsi lilivyo litameza kipindi kizima, labda kama tutatafuta wakati mwingine ili nielezee tu kuhusu hili jina. Dakika 8 zima zitaisha nikiwa naelezea.
Elezea kwa ufupi, kwa ufupi sana.
Kwa ufupi sana. Mimi ninataka kuwa na jina la peke yangu, la biashara zangu, la shughuli zangu. Basi ndio hili jina nimepewa na Mungu, niwe na jina langu peke yangu.
Kutokana na story ambazo umeanza kutuelezea hapa, ni kitu gani ambacho unakijutia sana ambacho umewahi kufanya huko nyuma, ambacho ukikifikiria sasa hivi unajuta sana kwa nini ulikifanya au kwa nini kilitokea kwenye maisha yako?
Ambacho kunywa pombe, hiki kinanijutisha sana. Nimetumia muda mwingi, nimeuharibu, nimeharibu mambo mengi, maisha nini, kwa sababu ya kunywa pombe. Hicho tu.
Leo ikatokea labda umepata chance ya kurudi nyuma miaka 10 ukarudia ujana, ni wapi ambapo uliharibu ungependa kupatengeneza kwa sasa hivi?
Ndio. Kutotumia muda vizuri hapo, muda ule wa kufanya kazi, kusimamia kazi ulizokushazifanya. Umetafuta mtaji, umepata, umeanzisha biashara, unatakiwa uiangalie kwa ukaribu sasa ile biashara. Sasa mimi maeneo hayo nilikuwa nakosea, kwa sababu nimeanzisha biashara, nachukua mtu namuweka pale, mimi naenda kuwa nafanya mambo mengine. Aidha naanzisha biashara hii, nawaachia watu, naenda kuanzisha nyingine. Hao watu ndio waachia, wanakuwa sio watu sahihi kwa ile biashara, sio ya kwao, hawakuihangaikia, hawakuifikiria, wanaifanya tu ili wao wapate wanachokitaka. Mi naenda kuanzisha nyingine. Sasa hii hali ya kutosimamia vizuri yale uliyokwisha anzisha pia ni tatizo, inaweza ikakusumbua. Kwa hivyo kama nitarudishiwa miaka 10 nyuma, nitaangalia sana kwenye maeneo hayo.
Anko, unamshauri vipi kijana wa kisasa kwenye swala la kutafuta maisha? Kwa sababu wako wengi wanagagaa mjini, wanahangaika, lakini namna ya wao kutoka imekuwa ngumu. Wewe kama anko ambaye umepitia mengi, unamshauri vipi kijana ambaye anatafuta kufanikiwa?
Anataka kutoka, si ndio? Hana kitu chochote.
Ndio.
Anatakiwa kuwa mwangalifu sana. Inabidi mambo fulani aache, afanye mambo fulani, kwa sababu unapokuwa kijana unakuwa na mambo mengi ya ujana. Sasa utapoanza kutafuta, itabidi mambo ya ujana upunguze, kwa maana ile kukaa kwenye makundi, kutumia muda mwingi kupiga stori, kutumia simu sana, unaangalia mambo ya kwenye simu sana, pia inabidi yapungue. Kwenda kwenye maeneo ya starehe starehe inabidi pia yapungue. Uzingatie sasa utafutaji, upe muda zaidi utafutaji. Kama ulikuwa ukifikiria masaa 2 kwamba yangekutosha, hayatoshi. Toa masaa 2 mengine huku kwenye starehe, ingize huku kwenye utafutaji. Uwe angalau na masaa 5 6 hivi kwa siku ya kutafuta, afu ya kupumzika, kuenjoy yapungue. Kama yalikuwa 8 yabaki angalau 2. Kwa njia hiyo itakusogeza haraka.
Anko, kwa upande wako siri ya mafanikio imejikita hasa kwenye nini? Kwa maana kuna watu wanaamini kwenye kusali sana, wengine wanaamini kwenye kufanya kazi kwa bidii, wengine wanaamini kwenye kusoma sana, yani kwamba akisoma ndo atafanikiwa, lakini wengine wanaamini kwenye kupiga tunguli. We anko, una nini hasa kwenye siri ya mafanikio yako?
Mimi naamini katika juhudi, katika juhudi na mipango, mipango, juhudi, kutekeleza yale uliyoyapanga, basi kila kitu kinaweza kawa. Ingawa na kusali pia kunaweza kusaidia zaidi, lakini huko kwenye tunguli naona hapana. Sijui kama watu wanafanikiwa, mimi sijawahi kupitia njia hizo. Mimi naamini katika kufanya kazi, Kwanza napanga nifanye nini, nataka nini kwenye hicho ninachokitaka kwenye maisha yangu, nataka nini. Nikishajua nataka nini, naweka mipango kwenye hicho kitu, baadaye natekeleza, nafanya. Basi nimekuwa nikipata matokeo katika njia hizo.
Anko, tunatamani sana ningeendelea kupiga story na wewe lakini naona muda wetu umetutupa mkono.
Oh.
Kijana unayetuangalia kwa sasa hivi, anko anakushauri usome, ufanye kazi kwa bidii, lakini pia ujali muda. Muda ndo kitu ambacho anasisitiza anko.
Muda ni mali kuliko mali zenyewe. Mali ni mali, lakini muda ni mali zaidi.
Ndiyo anko. Mtazamaji wa UoI TV, asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha This Life kinachokujia kila siku ya Jumatatu katika chaneli yako pendwa ya UoI TV. Nyuma ya kamera ni Nyirex Nyirenda. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya UoI TV na usisahau kulike na kucomment katika channel yetu na pia social media accounts zetu ambayo ni Facebook, Instagram na Twitter kwa jina hilo hilo la UoI TV. Kutakia utazamaji mwema wa vipindi vijavyo.